Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Yes bwana, hii inaweza nikasema ni bahati kubwa sana kwa mtu mzima Diamond Platnumz, kwa sababu kama unazungukwa na watu lakini pia vile vile hata wale ambao uliwahi kuishi nao pamoja wakawa wanakuzungumzia mazuri na hawawezi kukuchafulia jina, linaweza likawa ni jambo zuri zaidi, kwa sababu tumekuwa tukiona watu kadhaa wamekuwa wakichafuliwa majina na watu ambao walikuwa ni watu wao wa karibu, lakini pia vile vile watu ambao waliwahi kuwa nao katika mahusiano, na hili jambo naweza nikasema limekuwa ni janga kubwa sana. Kiukweli naweza nikasema kumekuwa na changamoto kubwa ambayo imekuwa ikiendelea kuharibu majina ya watu, kwa sababu licha ya kwamba wamekuwa wametumia muda mrefu, lakini pia vile vile nguvu kubwa zaidi kuweza kujibrandi kwa muda mrefu, lakini mtu anakuja kuharibu jina lako pasipokuwa na nguvu yoyote ile, kwa maana ya kwamba anatumia muda kidogo sana kuweza kukuchafua na unakuwa kweli umechafuriwa, kwa sababu tumeona baadhi ya wasanii mbalimbali, lakini pia vile vile watu maarufu wakiweza kuharibiwa majina yao na keria zao moja kwa moja. Sasa jambo kubwa ni kwamba tunatambua Diamond Platnumz ni moja ya watu ambao waliwahi kuwa na mahusiano na Zari, lakini pia vile vile licha ya kwamba sintofahamu kubwa ambayo ipo baina yao, hiyo ndio ambayo imeendelea kuleta maswali mengi, lakini Zari yeye kwa upande wake ameweza kulitolea ufafanuzi jambo dogo sana, na naweza nikasema hapa unaweza ukajifunza kutokana na vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea, lakini yeye pia amefanya hivyo kutokana na kwamba Diamond Platnumz ni moja ya watu ambao wanapenda sana masuala ya familia, na pia vile vile familia yake amekuwa akiijali sana, na pia vile vile kuipa kila kitu ambacho inahitaji. Sasa Zari ameona isiwe kesi, akaweza kuweka bayana kwa nini yeye amekuwa akivutiwa sana na nguri huyu wa muziki wa Bongo Flava. Sasa kabla ya yote, naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja kwa maana notification, utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu, lakini pia vile vile kuwa mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Bwana, jambo kubwa ni kwamba hapa sasa Zari ameweza kuweka ubuyu wote, kila kitu kimeweza kuwekwa bayana. Anakwambia hakuna mtu yoyote au mwanamke yoyote yule ambaye angeweza kujisikia vibaya au kuweza kumchukia Diamond Platnumz kutokana na jinsi ambavyo amekuwa akiijali familia yake, lakini pia vile vile kuipenda pia. Amekuwa akifanya hivyo kwa watoto wake na kuweza kuhakikisha kabisa kwamba watoto wake hakuna changamoto yoyote ile ambayo wanapitia. Naweza nikasema hii ni somo kubwa, lakini pia vile vile huenda Diamond Platnumz aliweza kupata somo kutoka katika familia ambayo ametokea yeye, kwa sababu tunatambua kabisa kwamba maisha ambayo alipitia Simba, kwa sababu yalikwisha wekwa bayana, ni maisha ambayo kiukweli yalikuwa na changamoto nyingi na ukakasi wa kutosha, na hivyo basi huenda Simba alijifunza. Licha ya kwamba watoto wake wapo nchini Afrika ya Kusini na yeye yupo nchini Tanzania, hivyo basi amekuwa akiendelea kujitahidi kuweza kukamilisha harakati zake zote na pia vile vile kuweza kuwahudumia watoto wake. Moja ya siri kubwa aliweza kuposti Simba na kusema kwamba yupo tayari kuweza kufanya kitu chochote kile ili aweze kuhakikisha ana meki mkwanja wa kutosha na watoto wake waweze kupata kila kitu, na alisema kwamba yupo tayari kuweza kuona watoto wake wakitulia na kuja kutengeneza maisha yao vizuri, kwa sababu yeye tayari atakuwa amekwisha watengenezea njia, na anaamini kabisa kwamba ipo siku watoto wake watakuja kuendesha makampuni mbalimbali ambayo tayari yeye baba yao amekwisha yafungua. Hilo naweza nikasema ni jambo kubwa, na hakuna mwanamke yoyote yule ambaye angeweza kumzungumzia vibaya Simba katika hilo. Kuna wengine pia ambao wamekuwa wakipitia changamoto mbalimbali na kukutana na ukakasi kama huo, lakini pia vile vile naweza nikasema wamekuwa hawakati tamaa. Lakini kwa upande wa bibie Zari, yeye ameona isiwe kesi sana na kuweza kuweka bayana mambo yote na kuweza kuainisha kwamba kuna mambo ambayo yanaendelea, na hivyo basi limekuwa ni jambo kubwa na ni jambo zuri ambalo watu wameweza kumshauri na kumwambia hivyo ndivyo ambavyo mwanamke inatakiwa, na sio kwamba kutoka na kuingia katika mitandao ya kijamii na kuweza kuanika mabaya ya mzazi mwenzako. Hiyo haikubariki na wala haliwezi kupokelewa hata siku moja. Sasa hapa ndipo ambapo naweza nikasema watu wengi zaidi wameendelea kumpa credit Zari na kusema ni mwanamke ambaye kiukweli anatoa mafunzo mengi, na pia vile vile amekuwa ni mfano wa kuigwa, kwa sababu ni mwanamke ambaye inasemekana pia hakwenda kwa Simba kwa sababu ya njaa, na ni mwanamke ambaye alikuwa na mapenzi ya dhati, na yeye pia aliwahi kulizungumza jambo hilo. Na kuna mtaalamu wa masuala ya mahusiano aliwahi kuzungumza na kusema kwamba Ishu ya Diamond Platnumz pamoja na Zari ni masuala ya muda tu. Hawa watu wakikaa chini na kuweza kumaliza tofauti zao, watakuja kugundua kwamba kuna kitu ambacho walikuwa wakipoteza muda wao kama wao, na hivyo basi ni watu ambao wanapendana kila siku, lakini pia vile vile ni masuala mazima ya jeuri na kiburi ambayo yanaendelea kuwafanya wao wasiweze kuwa pamoja tena. Mimi naweza nikasema hii inaweza ikawa ni kweli, kwa sababu hata mitoko au hizi ruti ambazo zimekuwa zikifanyika za Zari kuweza kuja nchini Tanzania, lakini pia vile vile Ushawishi mkubwa ambao ulifanyika hata Diamond Platnumz Simba kuweza kwenda kufanyia kumalizia albamu yake katika masuala mazima ya Final Touch huko nchini Afrika ya Kusini, na kama ambavyo amefanya pia sasa yupo nchini Marekani. Ilikuwa ni jambo zuri na ni jambo kubwa. Hiyo yote ilikuwa ni kuweza kumweka karibu na familia yake, kwa sababu wanatambua akiwa karibu na familia yake basi mambo yote yanakwenda vizuri, na tuliweza kuona alitumia muda mwingi zaidi kuweza kutumia na watoto wake kuenjoy na kufanya vitu vingine mbalimbali. Sasa jambo hili Zari anakwambia Diamond Platnumz anastahili kuwa na mwanamke yoyote yule ambaye atakuwa na akili, lakini pia vile vile ambaye atakuwa anajitambua na kuweza kufanya shughuli zake kwa weredi na kuweza kuwa makini na smart zaidi. Sasa hii naweza nikasema ni heshima kubwa kwa Simba, kwa sababu awali tuliwahi kukuta mambo yalikuwa yameenda tafrani kidogo, na naweza nikasema labda kulikuwa kuna mgongano kidogo wa maslahi baina ya Zari na Diamond Platnumz, ambapo waliweza kuzungumziwa na hata wawili hao walikuwa katika mushkeli kubwa, na hata Zari kusema kwamba Simba amekuwa akijitapa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ili alikwamba halei hata watoto wake, hajui watoto wanakula nini, wanavaa nini, wanalala wapi, na hata wakiumwa wanatibiwa vipi. Sasa jambo hili baada ya kumalizika, naweza nikasema sasa Zari ndipo ambapo aliweza kumwaga siri na kuweza kumwanika mazuri yote ya Diamond Platnumz, na hata hivi sasa tumekuwa tukiendelea ruti mbalimbali kuziona zikiwa zinafanyika, Zari akija kwa mtu mzima Simba. Hii imeendelea kuonekana kabisa kwamba ni upendo na ni heshima kubwa ambayo anaendelea kujivunia Diamond Platnumz. Ukarimu wake, lakini pia vile vile kujiweka sawa na familia yake ndicho kitu pekee ambacho anatakiwa kujivunia. Lakini pia vile vile watu mbalimbali wamekuwa wakiendelea kuzungumza na kusema kwamba Simba amekuwa ni mfano wa kuigwa kwa kila mtu, kwa sababu watu mbalimbali wamekuwa wakiendelea kuiga mifano yake. Simba leo hii ni moja wa wasanii wakubwa ambao wamekuwa na ushawishi mkubwa na hata kazi zao zimekuwa zikifanya vizuri zaidi. Sasa hata katika hili pia Zari anakuja kuleta sifa nyingine, ambapo mimi naweza nikaamini kabisa kwamba mashabiki wataipokea vizuri, kwa sababu hata baadhi ya mashabiki wamekuwa wakiendelea kuonesha comments zao, kwa maana ya kuonesha mwamko wao kwa jinsi gani wanatamani watu hawa wawili waweze kuwa pamoja. Mimi kiukweli naweza nikasema ninaweza nikawapa respect sana, kwa sababu ni moja mifano ya kuigwa, lakini pia vile vile leo hii tunapozungumzia icons wa nchi hii, basi huwezi kumwacha Diamond Platnumz, kwa sababu ni kijana ambaye amepambana kutoka chini mpaka kuja kurise juu kabisa ya kwenye mafanikio, na hapo ndipo ambapo vijana wengi unakuja kukuta jamii yetu ipo katika level hizo, na basi wakifuatia mifano ya Simba basi wanaweza wakafika mbali zaidi. Sasa mambo kama haya naweza nikasema na ndicho kitu pekee ambacho Simba ameendelea kujivunia na hata kuweza kupata mashabiki wengi zaidi na kuweza kuona wakimsupport kwenye kila harakati, kwa sababu ni mtu ambaye wanamfahamu, lakini wanatambua pia vile vile juhudi zake na pia vile vile mapambano yake jinsi ambavyo yalikuwa. Zari anaamini kabisa kwamba Simba atafika mbali, na hata juzi kati aliweza kumtakia kila laheri katika tuzo zile za BET, na hata kila akiachia kazi basi Zari amekuwa ni moja ya watu ambao wanasupport, na hata wasanii wengine wa WCB wamekuwa wakipata favor hiyo kutoka kwa Zari. Moja kwa moja naweza nikasema ni heshima kubwa, lakini pia vile vile hii naweza nikaita ni zaidi ya upendo. Moja kwa moja mashabiki wameonesha mshikamano wao na pia vile vile wameonesha kusapoti. Nini maoni yako kwa wewe mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV? Unaweza uka drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma, na umebaki nasi Matukio Online TV. Asante sana.